Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Ati nayo Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu amwambie Farao, kwa mujibu wa Biblia yenu, amwambie Farao kwamba Israeli ni nani?
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Wa nani? Na wewe umetuambia Yesu ni?
Yesu ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza.
Sasa kati ya Israeli na Yesu nani mzaliwa wa kwanza? Swali kwako.
Ni Yesu.
Na ili andiko tufanyeje? Alifufuka.
Sasa Yesu hakumwomba Mungu kwa sababu yeye alikuwa Mungu.
Sasa
Nataka nikujibu.
Ati Yesu
Tulia, tulia, tulia. Tulia, acha nikwambie. Yesu yeye alikuwa ni Mungu.
hakumwomba Mungu.
Sikiza, alikuwa ni Mungu. Ndio nakwambia Mungu ako kwa utatu. Sasa Yesu alikuwa ajidhihirisha kwa mwana, kwa njia ya mwana, lakini bado alikuwa ni Mungu.
Ndio nauliza, wewe unatuambia kwamba Yesu hakumwomba Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu.
Yeah. Kama utajiomba mwenyewe.
Hebu Luka 6:12, subiri kidogo ya?
Utajiomba mwenyewe.
Hebu tuulize Yesu.
Utajiomba ruksa.
6:12 Luka inasemaje?
6:12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akasema siku,
Akakesha.
wacha nisome vile nataka. Akakesha, ngoja,
Vile ilivyoandikwa.
ngoja nisome. Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Nani huyo?
Yesu Mungu.
Alimwomba nani? Kwa hivyo Yesu alikuwa akiomba.
Sasa wacha, alikuwa anaomba.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا وما أحلى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, na karibuni sana kwenye kipindi kingine cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kure bin Kago, nikiwa nimeandamana na mwalimu mwenza Khalif Juma.
Yesu amezaliwa na Mungu.
Sawa, na Yesu ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu, amezaliwa na Mungu.
Polepole. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu.
Yesu si Mungu, ni mwana.
Wewe Mkristo, Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu ambaye anatumia jina eh?
Pale mwanzo ulisemaje? Pale mwanzo ulisemaje? Nikupe mic, mwanzo ulisemaje?
Ni mwana wa Mungu anatumia jina la Mungu ambaye ni babake.
Unajua tumeirekodi hapa brother.
Hakuna shida.
Nilikupa mic ukasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu anatumia jina la Mungu.
Huyo mjanja.
Flashback.
Brother Ojijo, unasema Yesu ni Mungu.
Kabisa, Yesu ni Mungu.
Alisema hivyo.
Ati Yesu alisema hivyo? Baba yake ndiye alisema hivyo.
Kwa hivyo babake akasema huyu mtoto ni Mungu.
Akatoa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo.
Mimi nimekuuliza hivi, Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Yesu aliwahi kusema mimi ni Mungu?
Babake ndiye alisema Yesu ni Mungu.
Oho, kwa hivyo ako na baba huyo Mungu.
Yesu ako na baba yake ambaye ni Mungu.
Baba ya Mungu anaitwa nani?
Ati baba ya Mungu. Baba ya Mungu. Baba ya Mungu ni Mungu.
Na nita rewind tu. Kwa sababu mwanzo alikuja akasema Yesu ni Mungu. Na akasema aliumbwa na Mungu.
Mwalimu, turudi pale, Yesu ni mwana wa Mungu, mbona mnaruka tena?
Sasa ndio tunarudi hapo. Tunarudi hapo.
Mambo ya Yesu.
Tunarudi hapo. Sasa Wakristo kusema Yesu ama Mungu amejifanyia mtoto sio jambo geni. Na sio jambo geni, sio maandishi mageni hapa mjini wanasema. Hebu nisomee Qurani 9 aya 30. Hebu sikiliza maneno.
Qurani 9 aya ya 30.
Unajua kuna watu wengi sana hapa wanajifunza na wanasilimu kila siku. Sasa kaa utulie na wewe usikilize imani hii inafundisha nini.
9 aya ya 30.
Na mimi nataka kuwaelezea Yesu ni Mungu.
9 aya ya 30 nasema Bismillahirrahmanirrahim. Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Nini? Umesikia? Wayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ezra.
Wakristo nao wanasema Yesu ama Masihi Yesu ni mwana wa Mungu. Endelea.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao Pasina kuyapima.
Haya ni maneno ambayo wanayasema kwa vinywa vyao pasina kuyapima. Unajua wakati unaongea lazima pia uweke speed governor. Huwezi kuongea tu kila kitu. Kama uko na freedom of speech uongee chochote. Lazima uangalie uko wapi na unasema nini. Sasa lakini nyinyi mnapomsemea Mwenyezi Mungu hamwangalii, mnasema maneno yaliyopindukia mipaka. Eti mwenye kama kusema amezaa. Sasa hebu sikiliza, malizia.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kwa hivyo wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao, sio nyinyi mlianzisha kusema Mungu ana mtoto. Hata huko, hata ukienda Misri, ukienda Ugiriki, walikuwa na Mungu Baba, walikuwa na Mungu Mama, walikuwa na Mungu Mwana. Hii itikadi yenu mmekopi. Umesikia?
Nakusikiliza.
Kwa hivyo Mungu alizaa.
Mimi nauliza hivi, nyinyi mnasemanga ya kwamba eti Mungu hana mtoto. Mnasema Mungu hana mtoto. Yesu alitoka kwa nani?
Haya, Qurani 3:59 inasemaje?
3:59.
Nataka kujua Yesu alitoka kwa nani? Hapo tumekuja kusoma maandiko, tunajifunza tu kwenu na nyinyi mnajifunza kwetu. Unaona eh? Kwa hivyo uwe tayari kutufundisha sisi.
Naam.
3:59 inasemaje?
59 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
Yaani hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya nani?
Ya mwanadamu.
Ya Adamu. Sio mwanadamu, Adamu.
Alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia hali ya Yesu ama Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama Adam tu. Mwenyezi Mungu alimfanya nini?
Alimuumba.
Kwa hivyo Yesu aliumbwa na nani?
Na Mungu.
Lakini nyinyi mnasema Mungu alifanya nini?
Na si Biblia inasema alimzaliwa.
Sawa. Kwa hivyo wewe unaamini Mungu alizaa Yesu.
Mimi naamini Yesu ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza. Na maandiko
Sikatai hivyo unavyoamini wewe. Wewe unaamini kwamba Yesu alizaliwa na Mungu na ni mzaliwa wa kwanza.
mimi naamini ni mzaliwa wa kwanza.
Lakini kabla huyu mzaliwa wa kwanza hajazaliwa, kulikuwa hakuna nini?
Kulikuwa hakuna kitu.
Kulikuwa hakuna Yesu. Eh? Lakini Mungu alikuwepo.
Mungu alikuwepo.
Na wale wanaosema Yesu ni Mungu wako sahihi?
Hapana. Yesu ni mwana.
Hebu Kutoka 4:22 nasemaje? Yesu huyu anasema Yesu sio Mungu, Yesu ni mwana. Na hapa kuna Wakristo wanasema Yesu ni Mungu mwenyewe.
Yesu ni Mungu.
Na mzee wangu karibia nikusalimie.
Yeah.
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Nakuwa na amani. Amani ya Yesu.
Amani ya Yesu.
Yesu kabisa. Aya. Ukitaka kujua Yesu ni Mungu, Mathayo 1:21.
Kwa hivyo wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Ni Mungu. Kwa sababu gani? Tusome Isaia 9 mstari wa 6.
Wewe ni mtu unaitwa nani?
Wandera.
Mkristo.
Aliyezaliwa mara ya pili, sio Mkristo.
Wewe ni Mkristo aliyezaliwa
Mkristo maana yake ni mti wa mafuta. Naelewa hivyo? Wapi? Ni Yohana 1 mstari wa 41. Sasa kujua Yesu ni Mungu, maana Emmanuel ni nini?
Mungu pamoja nasi.
Yes. Ni aliacha utukufu mbinguni. Hiyo Wafilipi 2. Hebu tusomee hapo. Wafilipi 2 anzia 8 mpaka 9. Tusome hapo kwa Biblia ndio tujue.
Kuna andiko lilikuwa nimetoa kwanza.
Ulikuwa umetoa?
Umefika hapo?
Kutoka 4:22 nimefikia,
22.
Tusome yangu kwanza.
inasema hivi: Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Ati nayo Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu amwambie Farao kwa mujibu wa Biblia yenu, amwambie Farao kwamba Israeli ni nani?
Israeli nani na Yakobo?
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Wa nani? Na wewe umetuambia Yesu ni?
Yesu ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza.
Sasa kati ya Israeli na Yesu nani mzaliwa wa kwanza? Swali kwako.
Ni Yesu.
Na ili andiko tufanyeje?
Ai.
Sasa hao Waisraeli ni viumbe tu wa kawaida.
Ha?
Lakini mzaliwa wa kwanza ni Yesu.
Hebu kidogo. Hebu 31:9.
31.
31:9 Yeremia.
Oh, Yeremia.
Mzee wangu mimi naona umekuja kuchemsha mambo mazuri. Hebu tulia kidogo.
31:9 Yeremia inasema hivi: watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Ndio. Aha. Ndio.
Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Eti we, Mungu anasema ni baba wa nani?
Wa Ibrahimu.
Hebu rudia tena.
Narudia tena. Maana mimi ni baba wa Israeli
Mimi ni baba wa, na tuliambiwa kwenye Kutoka 4:22 kwamba Israeli ni nani?
Israeli ni mzaliwa wa kwanza.
Haya, endelea.
na
Na Efraimu, sio Ibrahimu, na Efraimu.
Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Unajua hii Biblia msomi, hebu shika brother.
Ibrahimu ni mwana wa Yusufu pamoja na Manase.
Hebu soma hapa.
Ibrahimu ama Ibrahimu?
Shika, unauliza na Biblia iko hapa. Si ushike usome.
Ibrahim.
Sawa.
Hebu jisomee. 9 inasemaje?
9.
Ndio tunataka hapo. Tunataka hapo.
Yule mmoja nilimuuliza hapa andiko la utatu, akaangalia akaona sioni, akachomoka. Haina shida.
Corinthians 1:15 tusomee.
Unajua ukija hivyo unakuja vizuri. Brother. Haya.
Biblia haijaruhusiwa kusoma.
Soma andiko brother.
Hapo 9 eh? 9 inasema hivi. Ni 13 eh? Watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Ndio. Katika. Ndio. Ndio.
Katika njia hiyo
Hawatajikwaa.
hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu
Ndio. Na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza, na kule tukasikia Israeli ni mzaliwa wa kwanza.
wa Mungu.
1:15 wa Kolosai.
Kolosai 1:15.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza.
Ni mfano wa Mungu tena ni mzaliwa wa kwanza viumbe vyote. Hebu soma hapo.
Sawa, sasa nani mzaliwa wa kwanza kati ya hawa watatu?
Na ujue ni mambo ya rohoni. Kama wewe si mtu wa rohoni
Kijana huyu amesema Yesu ni mtoto wa Mungu, Yesu sio Mungu. Wewe ukaja ukasema Yesu ni Mungu.
kwa ile miaka 33 alikaa duniani aliitwa mwana wa Mungu, akajiita ama akaitwa mwana kondoo.
Sasa huyu namsaidia tu.
Lakini la sivyo alikuwa na utukufu wa Mungu na ni Mungu kwa maandiko.
Kwa hivyo Yesu ndiye Mungu
Ni Mungu hata saa hizi ni Mungu.
wa pekee.
Kimaandiko tusome.
Mungu wa pekee.
Aya, Mungu unasaona Mungu? Mwanadamu anasaona Mungu?
Nauliza hivi.
Huyu Mungu ambaye mnasema mnamjua?
Unajua tunasema kila siku kauli ya Wakristo, Waislamu.
Nikuulize, ukitaka kujua Mungu pamoja na Yesu hakuna tofauti. Hebu tuende Kutoka 3:14. Nieleze kidogo.
Kabla ya kwenda hapo.
Ndio ujue hakuna tofauti ya Mungu na Yesu.
Si ndo nasema hivi, hawa Waislamu na Wakristo ukiwauliza Mungu ni wangapi, kila mmoja atakwambia
Ni moja.
ndiye huyo Yesu.
Na Yesu ako ndani ya
Ndo nauliza huyo mmoja ndio Yesu?
Yohana 10:30 nasemaje? Yesu ako ndani ya Baba na Baba ako ndani ya Yesu.
Nauliza usi complicate. Kuna mtoto mdogo, unaona mtoto, subiri, kuna mtoto hapa mdogo, hebu anataka pia yeye aelewe.
Wewe ndio una complicate. Neno la Biblia.
Sawa, mwacheni mtoto acheze. Hata huyu mtoto mdogo si watoto wanapelekwa Sunday school.
Inalinganaje mambo ya Mungu na ya mtoto? Watoto. Sasa utalinganisha vitu physical na vitu spiritual.
Huyu mtoto mdogo, subiri, si unampeleka nani, mnasema Sunday school.
Madrasa. Nyinyi mnaenda madrasa.
Sisi ni madrasa, nyinyi mko na Sunday school ama Sabbath,
Sunday iko, Sabbath iko.
na kuna wale wa Sabato nao wako na si Sabbath school. Ni sawa?
Iko wacha. Sawa.
Watoto wadogo mnaambia Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Ambaye ni Yesu.
Aya, ngoja. Ni Mungu ni mmoja, Mungu Baba, Mwana ama Neno na Roho Mtakatifu. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8. Wana ushuhuda mbinguni.
Swali. Yesu.
Tusome hapo kwanza ndio ujue wako na umoja. Kwa nini mnatukatizia? Biblia iko wapi tusome? Soma soma.
Soma andiko.
Soma. Soma.
Nataka kusilimu.
Asisilimu, mimi ni Mkristo, sisilimu.
Biblia iko
Jina lako.
Naitwa Abraham.
kwa nini maandiko ni
So acha nimsaidie huyu.
Tulieni.
Sisi Wakristo tunaamini Mungu ni mmoja, lakini sasa kwa utendakazi wa Mungu anajidhihirisha kwa njia tatu. Unaelewa? Na zile ati vile nyinyi mnachukulia ati Baba, Mwana, Roho, so unaweka moja plus moja plus moja mnapata tatu. Ati 1 times 1 times 1 napata Ni one bado. Ni vile. Ni kama wewe usiku na mwana. Ngoja tulie umeongea.
Sawa.
Acha nikupe mfano. Kwa nini tunasema Yesu ni Mungu pia? Mtoto wa nyoka ni nani?
Nyoka.
Sasa ukisema huyu ni nyoka, usiko tu sawa. Ndio maana tunasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ana uungu ndani yake.
Kwa hivyo nikiita Yesu Mungu ni sawa.
Ni sawa. Ndio unapata alishinda mauti. Hakuna mtu alishinda mauti akafufuka. Sisi tunaamini alikufa akafufuka.
Na Yesu si alikuwa anafufua watu?
Ndio, na Mlata naye akafufuka. Ndio tunaamini ni Mungu.
Sasa kwa hivyo kabla Yesu kufufuka wengine walifufuka kabla yake.
Nani alifufuka kabla ya Yesu?
Wako wengi.
Alimfufua, Yesu ndo alimfufua.
Mungu alimfufua, ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Yesu sikiliza, Yesu sikiliza.
Yeye anasema mimi ndio ufufuo na uzima.
Yesu alimuomba Mungu.
Unataka kumchanganya.
Yesu alimuomba Mungu. Yesu hakufanya muujiza wowote ila alikuwa anamuomba Mungu kwanza.
Wacha.
Anasema kwa ajili ya mkutano huu hujawahi kuniacha hata siku moja. Ndo anamuomba Mungu, Mungu anamtendea. Sasa nauliza, katika miujiza ya Yesu kuna watu walifufuka?
Sasa Yesu hakumuomba Mungu kwa sababu yeye alikuwa Mungu. Nataka nikujibu.
Ati Yesu
Tulia, tulia, tulia. Tulia, acha nikwambie. Yesu yeye alikuwa ni Mungu.
hakumwomba Mungu.
Sikiza, alikuwa ni Mungu. Ndio nakwambia Mungu ako kwa utatu. Sasa Yesu alikuwa ajidhihirisha kwa mwana, kwa njia ya mwana, lakini bado alikuwa ni Mungu.
Ndio nauliza, wewe unatuambia kwamba Yesu hakumwomba Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu.
Yeah. Kama utajiomba mwenyewe.
Hebu Luka 6:12, subiri kidogo ya?
Utajiomba mwenyewe.
Hebu tuulize Yesu.
Wewe jiomba ruksa.
6:12 Luka inasemaje?
6:12 Luka.
Alafu ngoja.
Tulia, tulia. Tulieni.
Alafu nataka nikuulize swali mimi.
Sawa, utauliza.
Nikuulize swali.
Luka 6:12.
Biblia
Na umpe asome mwenyewe.
amuko fair.
Inasemaje?
Amuko fair.
Nisome unasema mpaka 12.
Luka 6:12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akasema siku,
Akakesha.
wacha nisome vile nataka. Akakesha, ngoja, sivyo, ngoja nisome.
Vile ilivyoandikwa.
Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Nani huyo?
Yesu.
Alimwomba nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa akiomba.
Sasa wacha, alikuwa anaomba. Kuomba sikatai.
Na mwanzo wamekuja kutuambia hapa Yesu hakuomba.
Sasa acha nikuulize wewe. Wacha mna nikuulize swali. Wewe umeniuliza mimi swali kama Yesu ni Mungu. Wewe Yesu unamchukulia kama nani?
Yesu ni nani? Yesu ni nabii.
Ehe. Peke yake?
Kwa mfano, hebu subiri.
Peke yake?
Sasa subiri.
Ehe.
Kwa sababu hata waliokutana na Yesu wenyewe walikiulizwa huyu ni nani, wanasema ni nabii. Hebu nipe Yohana 9:17. 9:17.
Acha ngoja, sijamaliza swali yangu.
Soma andiko.
Kabla hujasoma.
Soma andiko.
Naomba ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Soma andiko. Alafu na wewe huku hataki kusoma eh?
Hataki kusoma.
Ngoja asome.
Atasoma tu, lakini nataka nikuulize swali.
Tunakupa na kujibu.
Je, Yesu ni nabii peke yake?
Niulize andiko moja, niulize swali moja moja tu.
Ikaisha vile. Hiyo ndio swali yangu. Ama kuna jina nyingine pia amepewa?
Sasa ungoje.
Kama kuna ingine wewe utaongeza.
Si ungoje. Tuulize Mungu kama kuna nyongeza.
Mimi nakuuliza.
Haya, hebu umefika wapi?
Kuna Yohana
9:17 inasemaje?
9:17. 9:17 inasema hivi: basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Kuna kipofu hapa amefumbuliwa macho. Nani alimfumbua?
Yesu.
Kipofu anauliza swali, wasemaje katika habari zake? Maana watu walikuwa hawapo. Lakini Yesu akakutana na ule mtu, akampofua, akamfungua macho. Ndio?
Akasema, akasema, akasema ni nabii
Akasema alikosea.
Asante, ni nabii. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa nani? Wa kipofu, si ndio? Lakini sasa
Ambaye alikutana na nani?
ambaye alikutana na Yesu mwenyewe.
ni sawa, si sawa, alikutana na Yesu, sikatai. Sasa wacha tuulize pia, tuangalie yote kwa ujumla, si ndio?
Wakaongea. Pole pole tu.
Tusikuwe sehemu moja.
Subiri, twende pole pole. Sisubiri basi.
Ni kama pia tusikize pia.
Susubiri. Susubiri basi.
Ni kama ni sawa. Wewe unaweza kuwa ni mzazi, sawa, ukiwa nyumbani wewe ni mzazi. Bado kwa mke wako atakuona kama mama wangu. Ukienda shuleni pia una kazi, wewe ni mwalimu, atakusema ni mwalimu. Sasa kwa huyo kipofu aliona kama nani?
Kama ama ni nabii.
Alimuona nabii. Bado kuna watu ambao walikuwa walimuona kama nani? Mwalimu, si nabii.
Hiyo ni Yohana 13:13.
Na Mungu pia naye anamuona kama nani? Mwana.
Manabii ni walimu.
Unaelewa? Sasa kuna watu, sikiza, nielewa, kwa utendakazi wako, sikiza, kwa utenda mimi naweza kuwa hapa hivi, si ndio?
Nabii wa nini? Nani alisema? Hakuna hapana.
Mimi naweza kuwa hapa hivi, mimi ni mwalimu kwa mfano, naweza kuwa hapa.
Nabii anakuwa unabii. Yeremia alikuwa nabii. Alikuwa mwalimu.
But nikienda nyumbani nilipotoka kwa mzazi wangu, nataka kupe mfano, mimi ni mtoto, si ndio? Na pia kwa shuleni mimi ni mwalimu.
Sema Yesu alikuwa hizo karama.
So kwa leo kufanya kazi kuna
Kwako wewe Yesu ni nani?
mimi ni Mungu.
Sawa, subiri. Kwa kipofu, hebu subiri.
Na Mungu mwenyewe anathibitisha
Hebu ongea na mimi.
Wacha nimsaidie kidogo.
Ongea na mimi.
Mungu.
Wewe unatuelezea Kazi zake ama profession zake ama yeye ni nani kwa watu tofauti tofauti. Kwa Mungu umesema ni mwana. Kwa Mariamu ni nani?
Kwa Mariamu ni mtoto.
Kwako wewe ni nani?
Mimi kwangu ni Mungu na pia anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mwalimu.
Asante. Sawa. Kwa hivyo kwako Mungu anaweza kuwa nabii.
Ngoja, usicheke. Leo swali ni yangu. Swali ni yangu. Kitu hivi, sisi wa Kristo tunaamini hivi na mimi naamini hivi.
Sio nyinyi, usiwasemee wote.
Sikiza, mimi kama mimi swali ni yangu.
Sema wewe.
Mimi
Kuna huyu, kuna huyu.
kama sikiza.
Huyu haamini Yesu ni Mungu.
Kama ni Mkristo atakasema hapa hivi, kama ni uongo atasema umesema uongo. Acha niongee kama Mkristo.
Huyu hapa, si tumetoka kuongea naye hapa.
Sasa wewe ni Mkristo. Nitakayosema kama ni uongo useme ni uongo.
Na kama ni kuungwa mkono
Sasa uliza swali, uliza swali.
Swali ni Yesu mwenyewe kwanza anasema yeye ni nabii. Hata yeye mwenyewe kuna maneno yake ambayo ameyasema yanaonyesha yeye ni nabii. Kwa mfano Yohana 4:44.
Yohana 4:44.
Tulia. Si nyinyi mnasema mnaongea kiroho. Sasa hebu fafanua maneno ya Yesu kiroho.
Akitafuta, acha nikwambie, acha msaidie kidogo, akiendelea
Subiri. Soma.
Haya.
kutafuta, akiendelea kutafuta.
Sikiliza andiko.
Yohana 4:44 inasema, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba
Yesu mwenyewe alifanya nini?
Alishuhudia
Aha.
nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe.
Kwa hivyo akafanya nini?
Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya walipokwea, kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliiendea sikukuu.
Kwa hivyo yeye ametoka kule akaja huku, sawa? Kwa kuwa yeye mwenyewe anashuhudia, nabii afanye nini?
nabii kwanza, nabii kwa ufafanuzi wa nabii ni ule mtu anaona matukio ya mbeleni.
Hiyo ni maneno yako.
Sasa ngoja, anaweza tabiri ya mbele.
Sijakuuliza.
Hapo ni ukweli.
Tulia.
Wacha asome kwanza, ngoja.
Nabii anaona na siku zijazo, si ndio?
Sasa
Sisi ama mimi kama Mkristo naamini Mungu anaona kule. Unaelewa?
Kwa hivyo Mungu ni nabii.
Tulia, anaona kule. Na sasa anapokuona ile hakuna kitu ambayo inamshinda.
Swali,
Soma Yohana 4:19.
Kwanza, hakuna kitu inamshinda Mungu.
swali, swali.
Unaelewa?
Ngoja.
Hakuna kitu inamshinda Mungu.
Kwa hivyo Mungu ni nabii.
Mungu ni Alfa na Omega, anaona mwanzo na mwisho.
Ongea polepole, taratibu.
Unaelewa?
Pole, asiongee hiyo.
Acha nimjibu.
Hizo sio sifa za nabii hizo.
So kati ya sifa za Mungu,
Na kuuliza hivi, wewe, hebu polepole sikiza.
kati ya sifa za Mungu.
Wewe unaamini Yesu ni nabii?
Sasa usiniambie nikujibu vile unavyotaka wewe. Acha nijibu vile mimi naelewa.
Mwanamke Msamaria alishuhudia yeye ni
Nabii ndo namuuliza nabii kwa ufafanuzi wa nabii, yeye anaona, anajua nabii kama ni nani.
Hata yule mwanamke Msamaria
Nabii si anaona mbele.
alishuhudia.
alipoelezewa maneno pole pole, ona, usiongee bila maiki, usiongee bila maiki.
Nabii anaona mbele. Kuna sifa za unabii.
Yule mwanamke Msamaria pia alipokutana na Yesu, Yesu akamweleza kuhusu maisha yake, akamwambia hata yule mwanamume uliyekuwa naye sasa hivi sio mumeo.
Mwanamke Msamaria akamwambia tu yule mume uko naye
Yule mwanamke alisema nini?
nabii.
Alisema ni kweli amepata ambaye Yesu alisema ni kweli.
Wewe hata hujui.
Sema ni nabii.
Kweli.
Yohana 4:19.
Ndio, alisema
Tusome hapo. Kweli wewe ni nabii.
kweli wewe ni.
Nabii.
Nabii.
Kwa hivyo kila aliyekutana na Yesu, ambaye alikutana na Yesu live live, walimtambua kama nani?
Nabii.
Haya, tena unamjua kama mwalimu.
Acha nikuulize, naomba pia nikuulize swali.
Subiri, sina shida.
Twende.
Acha mmetuuliza swali.
Tena ni mwalimu.
Waislamu hakatai.
Mmetuuliza swali.
Nisikilize, nisikilize.
Tena unajua ni mchungaji.
Naomba mimi niulize swali.
Manabii, nisikize, manabii wote
Wewe mwalimu anaweza kuwa sawa na nabii. Haya, hizo karama
Sikuteta.
nisikize,
tano unazijua?
Ni elimu. Nami
atulieni.
Karama tano unazijua?
naomba niulize swali alafu niwaachie hapo.
Kelele imekuwa nyingi sasa.
Mlienda mahali pengine.
Ona,
Wacha
No, naomba niulize
ona,
niulize hapa.
swali.
nisikilize.
Naomba nikuulize swali.
Tulia, tulia, utauliza.
Karama tano hizo unazijua? Waefeso 4:15.
Nimuulize swali kutoka kwa Qur'an.
Naam, tulia kidogo. Naam.
Nimuulize swali kutoka kwa Qur'an.
Sawa, ngoja kwanza tupokee swali kwa huyu Tolman.
Tunaweza peleka
Subiri, amani ya Mungu pamoja nawe.
bado hamjamaliza.
Pia na wewe.
Jina lako, dini yako.
Mimi ni Mkristo lakini wazazi wangu ni Waislamu.
Acheni kelele.
Mimi ni Mkristo lakini baadhi ya wazazi wangu ni Waislamu wengine.
Ningependa kuwa Muislamu.
Tutaendelea, tutaongea.
Kuna mzazi Muislamu na Mkristo.
Na baadhi ya mandugu na wajomba zangu, mandugu wangu wengine ni Waislamu. So swali yangu ni kuwa mali tumekuwa tunapishana, kitu ya kwanza, Yesu alikuweko mbinguni. Yesu alikuweko. So wakati kitambo Old Testament, Mungu alikuwa anatumia manabii kupitisha ujumbe kwa watu, na watu walikataa mambo ya manabii.
Wakati watu walipatwa na taabu, walikuwa wanakimbilia nabii, wanaambia nabii
Muda wetu wa kuswali umefika.
tuongeleshee kwa Mungu. Sasa wakati watu walikataa mambo ya manabii, wakataka walete wapata king, kitu ya kwanza. Ndio wakati walipewa ufalme, wakataka mfalme, wakapewa mfalme. Mungu akakuja akaleta Yesu. Hiyo New Testament. Ili Yesu akuje duniani kwa mfano ya mwanadamu.
Yes.
Mungu alimleta Yesu.
Yeah, kusaliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa mwanadamu.
Kwa sababu Mungu ni roho na Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mzee subiri, mzee subiri.
Namsaidia Mkristo mwenzangu juu
Usimsaidie chochote. Yeye amekuja hapa anajiamini, sababu hao watu wametulia wafundishwe. Na hata mimi nimenyamaza anifundishe. Yeye anasema Mungu alimleta Yesu. Tumefika hapo. Kwa kuwa watu wameletewa manabii, hawataki, waliwakataa mpaka Mungu akaona amlete Yesu.
na niulize.
Kwa hivyo Yesu akaletwa kama mwana wa Mungu.
Asaliwe kama mwanadamu ili watu waamini. Na pia Biblia ikasema pia naye aonje mauti.
Yesu.
Alionja mauti. So Yesu alikuweko.
Tukatai, Yesu alikuwepo.
Lakini Mungu akaletwa azaliwe ili adhihirishwe.
Sasa huyo Yesu aletwa na Mungu.
Aliletwa na Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa Mungu.
Sikiza kitu.
Wachana hawa. Wachana hawa. Oh.
Moja tu alafu watu waende kupiga mswada.
Wewe sikiza. Yesu ni mwana wa Mungu. So Mungu alimtuma kama mtume aje duniani ili watu wafanye nini?
Ngoja nikushikia mic.
Waokolewe na wakubaliane naye.
Asante sana. Kwa hivyo wewe nakubali Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu kama mtume.
Mtu wenye umemtuma, si unaona kuna wimbo inasema nitume nami niende nitume. So alitumwa kama mtume akuje duniani na ile.
Ndugu yangu niulize, Mungu
Takbir. Sasa mzee wangu, kwa kuwa kumeadhiniwa ni wakati wa Waislamu kwenda kusali.
anataka kuuliza ni Mungu yupi alituma Yesu?
Kwa hivyo
Ni Mungu yupi alituma Yesu? Sababu Old Testament Mungu aliambia Musa, enda ambia wana Israeli, niko ambaye niko nimekutuma kwa wana Israeli. Nikikuja Yohana 8:58 Yesu anasema kabla Ibrahimu mimi niko. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Mungu na Yesu. Ni vile Mungu aliacha utukufu akachukua mfano wa mwanadamu. Wa Filipo 2,
Yohana subiri. Yohana 14:1 nasema msifadhaike mioyoni mwenu, sawa?
Yesu alipokuwa hapa duniani miaka 33 alichukua umbo la mwanadamu, anaitwa mwanadamu, anaitwa mwana kondoo.
Sawa. Anasema msifadhaike, subiri. Unajua mimi nakupa andiko naona unatoa vitu zingine.
Hiyo Yohana 14 naijua.
Inasema msifadhaike nini?
Mioyoni mwenu naenda kuandalia mwaminini nani?
Mnamwamini msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu?
Alisema hivi akiwa hapa duniani for 33 years akichukua umbo la mwanaume kama wewe, lakini sasa hivi ni sasa hivi ako wapi?
Ndiyo, akiwa hapa. Akiwa ndiyo baada ya kuwafundisha. Sasa ungoje. Baada ya Yesu kufundisha, aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini nani?
Mimi
Mimi na baba.
Hawajasoma andiko. Wampe Biblia.
Ndio hiyo.
Subiri, subiri kidogo, subiri.
Sikiza.
Ya?
Haya, na hiyo Yohana 10, nisomee Yohana 10, Yohana 10:30.
Subiri. Kidogo tu nakupa andiko.
Kwa nini andauliza?
Mimi na Baba tu moja.
Tu moja, yes. Kama Wakolosai 1:15, Yesu ni Mungu wa mfano, Yesu ni Mungu mfano wa Mungu asionekana.
Sio mmoja, tu umoja. Kwani hapa? Kwani subiri. Kwani huu mtaa unaitwaje uko hapa? Si hapa ni umoja. Si hapa ni umoja.
Hata hapa ni Jacaranda Soweto.
Na hapa ni umoja.
Yes. Umoja sio umoja hapa.
Umoja maana yake tuko na ushirika.
Inategemea.
Hebu subiri kidogo.
Kuna watu wa umoja wote hawapo shirika.
14:1.
Kitabu.
Hiki.
Haya, 14:1.
Nataka mzee asome. Mzee wangu soma.
Huwa ninasoma hii, hata ninasoma
Soma tu.
Wewe unasoma lakini unatuletea vitu tofauti.
Biblia. Yohana 14.
Soma sio vile ulivyokuwa unanukuu, soma kilichoandikwa.
Yohana 14. Hii ni maandiko Yesu alisema.
Soma.
Sioni vizuri, hizo nyukuta ni ndogo. Msilete siasa.
Soma.
Haya, tusomee.
Aya 14:1.
Hata nimekuwa na hii Biblia, nimetoka kanisani.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu. Ndio hii inasema hapa, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Sasa wewe unaongea vyako. Hiyo ni matusi hiyo. Aya, ndio nimesema tu vizuri.
Mnamwamini Mungu.
Aya.
Mzee tulia, tulia.
Swali langu ni
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu. Niaminini na mimi pia. Sawa?
Aya.
Sawa.
Yohana 9 nasemaje?
Sitaki andiko lingine, hili kwanza.
Mungu anaitwaje?
Hili kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini nani?
Mungu.
Niaminini na mimi
Na wewe. Na huyu Yesu,
Unajua kwa nini alisema hivyo?
na mpendwa mtazamaji, kipindi kimefika mwisho kwa sababu muda wetu umekwisha.
sasa wacha nifafanue hapo. Alisema akiwa amefanana mimi na wewe, akiwa hapo duniani hiyo 33 years.
Naona mzee amechemka hapa, lakini anahubiri vitu vya kwake.
Alikuwa na ile umbo ya mimi na wewe kama mwanaume.
Inshallah usisahau kusubscribe hapo, wacha comment yako na vile vile ulike na kushare hii video ifike mbali.
Sasa alisema sababu hata Filipo aliuliza tuonyeshe baba yako, na akasema mimi na baba tuko ndani.
Inshallah sisi tunaendelea na dawa mitaani. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yesu na baba ni mmoja.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.